Ukiweza kuangalia kwa upande wangu wa pili ni mazoezi ya kiufundi yakiwa yanaendelea chini ya kocha Pablo, lakini kama ambavyo umeweza kuongea katika vipindi vyetu vilivyopita ni kwamba Simba wanajiandaa wakiwa Casablanca, lakini wakiwa wanahesabu siku muda kabla ya kwenda kule Berkane kwa ajili ya mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Pamoja nami hapa ninaye Wajina, ndugu yangu katika kikapu, bro wangu Patrick Rweymamu ambaye ni manager wa timu ya Simba. Yeye atatujuza zaidi yale ambayo yanapaswa kufahamika. Exclusive ndani ya Mshike Mshike. Patrick, habari saizi?
Salama, nashukuru Mungu kaka.
Mambo yanaendaje?
Kwema kwema kabisa.
Hali imeanza kupuliza hapa Casablanca. Huko twendako napo hali iko vipi kwa ulichosikia?
Huko tunategemea kuwe na baridi na vile vile kutokana na teknolojia ya kisasa tunategemea kuwe na mvua kidogo. Kama ulivyoona hapa jana na leo kumekuwa na rasharasha kidogo na vile vile kumekuwa na baridi. Baridi sio kali sana, lakini muda ambao tunategemea kucheza ni saa 2. Tunategemea baridi litakuwa limeongezeka, lakini hatuna jinsi, mwisho wa siku lazima twende tukapambane kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Kwa kikosi ambacho tuko nacho mpaka sasa hivi Niger tulikuwa na majeruhi, lakini kuna recovery ambazo ulizungumzia mapema mlipofika hapa. Nini ambacho kipo sasa hivi katika kikosi?
Sasa hivi kwenye kikosi, kwanza tukumbuke tumekuja na wachezaji 23. Tumekuja na wachezaji 23, lakini miongoni mwao kuna Clatous Chama ambaye hawezi kushiriki kwenye mashindano haya baada ya kuwa ameshacheza katika mashindano ya awali ya Champions League. Wanabaki 22. Katika 22 niwe mkweli, mpaka sasa mchezaji mmoja ambaye anaweza tunategemea kwa asilimia kubwa anaweza kukosekana, Jonas Mkude, kwa maana ya kwamba afya yake kidogo haijatengamaa, ingawa jana aliweza kufanya mazoezi vizuri, lakini leo hajaamka vizuri sana. Bado anaendelea kuwa kwenye uangalizi wa madaktari, na ukiangalia siku takriban 2 zilizobaki, kwa maana ya session moja na ya kesho na ya kesho kutwa, siamini sana kama anaweza kuwa pati ya kikosi, lakini waliobaki wote wako tayari kupambana kwa ajili ya kuwapa burudani na vile vile kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Mnaondoka lini Casablanca na mnaenda vipi katika mji wa Berkane kujiandaa kwa siku hizo za mwisho kabla ya mchezo wa Jumapili?
Kesho tuna session ya mwisho hapa Casablanca. Baada ya hapo tunategemea usiku wa kesho, maana usiku mwingi kidogo tuamue tunaondoka kwa ajili ya kuelekea Berkane. Kuna kituo kimoja tutatua mara moja, alafu baada ya hapo tutapumzika. Kesho kutwa ndo tutaenda kufanya session ya mwisho ya mazoezi katika uwanja ambao tunategemea kuchezea mechi. Zaidi ya hapo programu nyingine nadhani zitaendelea baada ya hapo.
Patrick, katika kitu ambacho nimekiangalia hapa, Simba imekuwa na mdhamini SportPesa, lakini tukiangalia katika mechi mnavaa jezi Visit Tanzania. Imekuwa ni swali na naona kwamba kwa kuwa manager upo hapa unaweza ukatujibu kwa nini kumekuwa kuna aina mbili ya jezi ambazo mnazivaa.
Kiukweli ni utaratibu wa kibiashara. Ni utaratibu wa kibiashara kwa maana ya kwamba SportPesa ndio mdhamini mkuu wa Simba Sports Club. Lakini unapoingia kwenye Champions League au Confederation sehemu ya makundi, kuna fungu ambalo unapewa na CAF na wadhamini wenyewe wahusika. Kwa hiyo kuna masharti kwamba sehemu kubwa hii ya hapa haitakiwi kuwepo na mdhamini mwingine yoyote zaidi ya yule ambaye anahusika na wao. Kwa hiyo sisi kama sisi ni kuitangaza Tanzania pekee katika siku za mashindano hayo. Lakini ukumbuke hawatuzuii siku hizi za ziada. Sisi tunaingia kimashindano baada ya kuwa tumefanya pre-match, tumefanya press. Katika press lazima tuende tukiwa hatuna mdhamini wa SportPesa. Na la pili tunafanya pre-match meeting, hatutakiwi kuwa na mdhamini wa SportPesa. Lakini na la tatu, a day before match, ile session ya mwisho ya mazoezi, na yenyewe hatakiwi kuwa na SportPesa. Na mwisho siku ya mechi yenyewe hatakiwi kuwa na SportPesa. Lakini hizi siku nyingine zote lazima tuendelee na mdhamini wetu mkuu ambaye yeye ndo anayetufanya tuwe hapa, anayetulipa mishahara na anaendelea kutufanyia mambo mengi kwa upana wake.